Rais wa shirikisho la soka duniani FIFA Gianni Infantino ameziandikia barua nchi 32 zitakazoshiriki katika michezo ya kombe la dunia katika taifa la Qatar kujikita katika michuano hiyo badala ya kuliburuta kandanda katika mizozo ya kisiasa na kiitikadi. Infantino amesema katika barua hiyo kwamba kila mtu atakaribishwa katika taifa la Qatar bila kujali asili yake, imani yake ya kidini, jinsia, utaifa au tabia yake ya kimapenzi. Kituo cha habari cha Sky News cha nchini Uingereza ambacho kimepata nakala ya barua hiyo kimesema haielezi chochote kuhusu ombi la nchi nane za Ulaya ambazo zilitaka manahodha wa timu zao wavae utepe wenye mchanganyiko wa rangi unaowakilisha haki sawa kwa wapenzi wa jinsia moja kama jibu kwa sheria za Qatar zinazokataza ushoga. Watetezi wa haki za binadamu pia wanakosoa rekodi ya Qatar ya haki za binadamu, hususan mazingira duni kwa wafanyakazi waliojenga viwanja vya michezo. Zimesalia siku chache kuelekea michuano hiyo ya kombe la dunia linalosimamiwa na FIFA, ambapo nchi hizo 32 zitakwenda kuchuana kumpata mmoja ambaye ndiye atakuwa kinara wa kombe hilo la dunia ambalo liko mikononi mwa taifa la Ufaransa. Una comment yoyote kuhusiana na hiki ambacho amekisema rais wa shirikisho la soka duniani? Basi tupe komenti yako hapo chini.